Kila kiongozi wa elimu katika ngazi ya shule, kata, shehia, halmashauri na mkoa ahakikishe anafuatilia ufundishaji na ujifunzaji shuleni na kushauriana na walimu katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata umahiri uliokusudiwa kwa masomo yote, badala ya kukaa muda mwingi ofisini bila kufuatilia umahiri wa vijana wetu. Kila mwalimu ahakikishe anajiwekea malengo yake binafsi katika masomo anayofundisha na kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anayeshindwa kupata umahiri uliokusudiwa katika somo lake inapofika mwisho wa mwaka wa kumpima. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, ni muhimu sasa mshirikiane na viongozi wa elimu katika ngazi zote nilizozitaja ili mambo yafuatayo yaweze kufanikiwa. Kwanza, walimu wanatambuliwa hadhi yao na kutiwa moyo katika kulitumikia taifa lao na kusimamia kuondokana na vitendo vinavyowadhalilisha walimu wanapokuwa kazini. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hakikisheni kwamba wazazi wanahamasishwa kuthamini kwa vitendo kazi ya walimu pamoja na kushirikiana nao mahali pao pa kazi, kwa sababu shule hizi ni shule za wananchi kwenye maeneo yao, ili walimu hawa wafanye kazi kubwa ya kuwasaidia malezi ya mtoto wao wanapokuwa shuleni, lakini malezi hayo hayo ndiyo ambayo yatakwenda mpaka nyumbani. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hakikisheni kwamba viongozi wa elimu kwa wanajielekeza zaidi kufuatilia ufundishaji wa walimu darasani na kutatua changamoto zinazowakabili wanafunzi wetu darasani na kutatua pia changamoto zao walimu zinazowakabili kushindwa kufanya kazi yao vizuri wakati wote wanapokuwa kwenye maeneo yao ya kazi. Kuhusu uteuzi wa viongozi wanaopewa dhamana kusimamia elimu msingi na sekondari katika ngazi za shule, kata, shehia, halmashauri na mkoa, huzingatia umahiri, weledi, ubunifu, uadilifu na uzoefu kama ilivyobainishwa kwenye mwongozo ambao nitauzindua muda mfupi ujao.
Nukta TV.